Dalali vipi?
Safi. Ah, Naomi.
Niambie.
Vipi?
Safi, kwema?
Ah, freshi.
Nipe habari.
Ah, mimi niko poa.
Samani, unamfahamu huyu kijana?
Ndio.
Oh. Alikuwa anakuambiaje?
Ah, huyu alikuwa ananiambia nimtafutie chumba.
Oh.
Eh, alikuwa ananiambia nimtafutie chumba.
Basi sawa.
Ah, basi hamna shida.
Haya poa, baadaye basi.
Basi poa.
Haya.
Haya.
Vipi brother ino?
Ah, si safi vipi? Mbona unakimbia sana?
Nimekuona ukikatisha, alikuwa pale kwa kina Shedi.
Ndio.
E, na ujumbe wako bwana.
Ujumbe kutoka kwa nani?
Ujumbe kutoka kuna mdada fulani nikutana naye akaniambia anaitwa Koko.
Koko.
Eh. Sijui nampata.
Mkutana wapi huyo?
Hapo mtaa wa pili hapo.
Unaitwa Koko?
Anaitwa Koko.
Yupoje labda?
Mfupi hivi mweupe mweupe.
Oh, sawa nishampata ehe.
Aliniuliza kuhusu mawasiliano yako.
Eh.
Nikamwambia waona simu.
Ndio.
Ila alimwachia namba yangu. Akanitafuta kwa namba yake nayo hapa kwenye simu yangu.
Ndio.
Eh.
Shida yake ni?
Hajaniambia, akaniambia tukikutana nimpigie muongee.
Ah. Nataka tuongee. Unasalia hapo?
Hapana, labda mpaka baadaye.
Baadaye utaweka.
Baadaye nitaweka salio.
Basi ukija nyumbani tutabonga.
Hapo.
Tutawasiliana naye.
Mapema.
Ah, poa basi uangalie sie ukafuta hiyo namba.
Hapana, sitaifuta. Ndio shemeji nini?
Ah, we shemeji wapi wewe, acha kuzingua. Angekuwa shemeji singeshakwambia. Eh?
Haina noma. Ngoja mimi nirudi hivi basi.
Haina noma.
Ah, mida basi.
Nyumbani saa ngapi sasa?
Mpaka mida ya saa 10 10 hivi nitakuwepo.
Eh. Oh, sawa.
Dada, mambo?
Poa, vipi?
Safi, mzima?
Mimi mzima.
Dada samahani, mimi naitwa Mzava, sijui unaitwa nani?
Da. Vipi kwa utambulisho huo?
Samahani dada yangu, mimi nimetokea kuvutiwa na wewe.
Kuvutiwa na mimi?
Ndio.
Samahani kaka.
Kwa nini samahani? Unashindwaje kuniambia jina lako dadangu?
Mimi naitwa Rachel.
Mimi natokea mtaa wa pili, sijui unatokea wapi.
Mimi ni mama wa mtoto mmoja, natokea Majia.
Naomba unisaidie namba yako ya simu.
Hapana kakaangu. Kwanza nachelewa.
Mwana, mambo vipi? Za siku mbili tatu.
Nzuri. Uko poa lakini Erasto?
Mimi niko poa. Ila samani kumana nilikuwa na namba yako ila sikufanikiwa kutafuta.
Bila samahani, niambie.
Mrembo, toka siku ile nilivyokuona, yani nilivutiwa sana na wewe. Alafu isitoshe, wewe una vitu vangu sana. Yaani kiufupi, nakupenda mrembo.
Wewe Erasto, sijui hata nisemeje. Maana toka ile siku nilivyokuona nilishindwa tu kukwambia. Nakupenda sana my love.
Oh, asante sana. Sijui hata nikwambie nini. Ila mimi nakupenda sana my love.
Asante.
Nakupenda sana my love.
Nakupenda pia my love.
Sawa, asante. Unajua nini? Hapa leo ndiko sina hela kesh, ila nitakutumia hela kwenye akaunti yako.
Sawa, nitashukuru.
Sawa mrembo, usijali.
Sawa.
Dada Koku, mambo?
Safi kwema.
Fresh, niambie.
Safi za kwako?
Ah, mimi niko fresh.
Za kupotea.
Ah, jamani mimi nipo.
Umepotea hata simu upatikani.
Mwenzangu, si nilipoteza simu.
Mm.
Simu ilikuwa imepotea ndio maana nilikuwa naona sikutafuta.
Oh.
Lakini sasa Sister Koku, hivi unavyoniona hivi, mguu huu ulikuwa ni wa kwako.
Oh. Mm. Mhm.
Mwenzako nilikuwa naomba namba yako.
Namba yangu.
Nilikuwa naomba namba yako ya simu.
Ah, sawa. Ah.
Basi poa, nitakutafuta. Kuna hamna wala sio kibaya.
Sawa, sio kitu kibaya lakini. Mm.
Sio kibaya. Hamna shida, kuna kitu nitakwambia tu.
Oh.
Wala usijali.
Sawa.
Basi poa.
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 Shoga yangu, umesharudi?
Ndiyo, nimesharudi.
Sasa mbona hata hujaniambia?
Wewe acha tu shogangu, mambo mengi alafu nimeona nisikusumbue, nikuache upumzike kidogo.
Hata hivyo nimepitiwa na usingizi. Basi ngoja kwanza nichukue kiti afu nije tukae nikwambie mkasa ulionikuta.
Aya, poa.
Haya. Yaani nimechoka.
Niambie ndugu yangu, kipi kimekukuta?
Ndugu yangu. Si nilikuwa kwamba naenda kumsalimia dadangu. Leo bwana nikaenda pale kwa dadangu kumsalimia. Dada akanitengea chakula nikawa nakula ndani, alafu dada akaniambia natoka kidogo lakini narudi. Sasa wakati natoka nje na nawa mikono, nisimkute yule mokota makopo yule amekaa pale nje nyumbani kwa dada.
He, mwokota makopo?
Ndiyo.
Huyu huyu ino.
Yule ine aliyokukimbiza wewe kule mtaani.
Mbona matamu?
He, sasa mimi bwana, Si nikaanza kupaniki. Nikaanza kumpa maneno makali, nikaanza kumtukana na kumwambia, he, kwa dada yangu tena, kwa wanaume vimeshindikana na hapa nje kwa dada yangu tena unataka nini? Kabla hajanijibu, mimi nishamwagia ile maji niliyokuwa nanawia mikono. Sasa wakati nimemwagia maji, dada naye akatokea akakuta. Acha basi. Dada amenifokea. Dada amenitukana na kuniambia wewe sio mdogo wangu tena. Kuanzia leo usije nyumbani kwangu.
Shoga yangu na wewe umetisha.
Yaani huwezi amini, nikamwambia dada, mimi unanitukana kwa ajili ya ule mwokota makopo mimi? Ananiambia ndio, unajua ni mgeni wangu. Mgeni wangu unamfukuza mgeni wangu unamwagia maji kwa sababu gani? Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Unamwambia mgeni wangu maneno gani hayo? Yaani dadangu akareact vibaya mno, vibaya vibaya mno. Nikamwambia basi poa dada, kwako siji kama unavyotaka. Mimi nikaondoka zangu kwa mahasira yangu.
Shoga yangu hapo na wewe umefeli. Yaani ukamwambia dada yako anavyotaka na wewe unataka.
Sasa mtu mwenyewe amenipanikia kwa ajili ya yule mpuzi mwokota makopo. Mimi najua anataka nini kwa dadangu pale. Ndugu yangu ndio hivyo mama.
Yaani shoga yangu mwokota makopo asababishe wewe na dadako mlumbani.
Ndio nimelumbana naye. Alafu unajua chanzo ni nini? Yote si kwa sababu yangu, si kwa sababu ya wewe shoga yangu. Nilipoona alivyokufanyizia kule mtaani mimi nilikasirika.
Huo ushoga huko mtaani na huko kwa dadako wapi na wapi? Kama kampenda je?
Hakuna cha kumpenda. Kupenda wewe? Anaweza akampenda dada yangu kweli? Inawezekana?
Pole shoga yangu. Kwa hiyo sasa unafanyaje?
Ndio hivyo mama. Nimemparamia mwokota makopo wa watu.
Kimekulamba basi. Ndio kama hivyo dadako hataki mazoea na wewe.
Ah, yule dada yangu tu tutayamaliza.
Haya, ukafikia wapi? Umechagua kudili na mwokota makopo dadako akukasirikie moja kwa moja, utafanyaje ili uwe na dadako?
Hapana, yule ni dada yangu tu. Nitamwomba msamaha yataisha. Si alipani kitu pale pale.
Shoga yangu, na mimi kilichonikuta huko kazini. Nimefunga, niko njiani sasa naenda kazini. Ndugu yangu natoka kazini narudi nyumbani.
Unaenda kazini urudi nyumbani? Ehe.
Nisimuone dalali Msambaa na huyo huyo kichaa.
Makubwa. Haya.
Shoga yangu, nikabakia na hamaki. Ehe. Wakati nawakaribia yule mwokota makopo akaondoka zake. Ikabidi nimuulize Msambaa, vipi dalali, unajuana na huyu kijana? Akaniambia ndio anafahamu. Kamwambia kivipi? Akaniambia anamtafutia chumba, yani nyumba nzuri ya kuishi.
Acha basi, au ana hela?
Mungu wangu. Nilihamaki. Nikasema hivyo 200 200 kavitoa wapi?
Wewe yule mwokota makopo ndo anataka nyumba nzuri?
Huyo huyo.
Basi atakuwa na hela shoga yangu.
Shoga yangu nilijiuliza nikasema, usimdharau mtu usiyemjua.
Makubwa.
Mimi yule. Labda sijajua, lakini hapana kwa kweli. Hii namba nyingine chafu.
Haya mama. Ila umeniambia jambo.
Haya poa, mimi naenda zangu.
Ndugu yangu, haya mimi ngoja niendelee zangu kufanya zangu usafi ndani.
Haya, ngoja na mimi nizunguke kidogo.
Haya poa, bye.
Haya.
Baadaye.
Poa.
Haya.
Jamani, huyu mwokota makopo leo ananipita mimi hivi. Na kasoro gani mtoto wa watu? Mara nguo ni zile zile za siku ile. Au nimekonda? Au kaokota pochi ya mzungu? Mbona niko sawa? Au ndo yale aloambia kwamba anatafuta nyumba nzuri au ndo kajipata, yani sielewi kabisa. Mbona huyu kaka anaanza kunitingisha maini? Ngoja nipeleke ubuyu kwa shoga yangu maana hatari.
Unaenda?
Hamna mke wangu bwana, kuja nyumbani.
Wapi unaenda wewe? Wiki huko nyumbani wapi unaenda? Unaenda wapi? Kuja hapa. Twende nyumbani.
Njoo, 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 njoo.
Yaani wewe utapika, hamna kutoka hapa. Yaani wewe hujui vizuri. Utapika.